Hii mwishoni alikuwa tayari ameshachelewa, kazi tulishaimaliza sisi. Kwa hiyo yeye alikuwa anafanya vile kwa ajili ili awe muhusika katika nini, katika hizi sherehe zinazoendelea, kwa sababu tayari walishakata tamaa na waliona kabisa kazi yao haitofanikiwa na imeshindwa kufanikiwa. That's why akaanza kuomba msamaha na kufanya vitu vingi, na sio mara ya kwanza huyu kuomba msamaha. Alishaomba msamaha mara ya kwanza, alishawakutana viongozi mara ya kwanza, akaomba msamaha na akasamehewa, kwa sababu viongozi wa Simba ni wasikivu.
Unaonaje hizi tabia zinazoendelea sasa hivi kwa viongozi kukamata mashabiki au wanachama ambao wanakosoa, kwako unaichukuliaje? Iko sawa sawa?
Sasa kama umefanya personal issue ambazo zinamtachi mtu, sio kiongozi mtu, maanake kiongozi ni mtu. Unapotaka kuutachi uongozi, utachi uongozi mzima, lakini unapomlenga mtu na kumpa mtu maneno ya kashfa ambayo anaweza akamchafua na akamharibia brand yake, lazima atadili na wewe. Lakini yeye hajadili na taasisi, ingekuwa ni swala lingine. Lakini kama unamgusa mtu kwamba fulani fulani amefanya kitu fulani, maanake hapo sio viongozi, kadili na mtu. Mwisho wa siku yule ni binadamu, umeelewa bwana? Hao kama watu walimkamata, walifanya nini, watamalizana naye tu, watamsamehe.
Tafsiri ikoje hapa? Hasa mashabiki wa Yanga ndio ambao walikuwa wanaonekana kuumia sana, kuonekana kwamba Dr. Mo kama aonekani yuko wapi, lakini mara mashabiki wa Simba wote mkawa mko kimya, wote ambao mna nguvu ya kuweza kuzungumza. Tafsiri yake ilikuwa ni nini kwa upande wako kama mashabiki wa Simba?
Hakuna kitu kama hicho, sawa. Hakuna mshabiki wa Yanga ambaye anaweza akafurahishwa kawa na mtu wa Simba, umeelewa bwana? Pindi anapokutwa na matatizo, basi yeye akawa ndo mtu mwenye huzuni zaidi. Hakuna. Yaani mtu wa Yanga anafurahi sana vitu kama hivi vikitokea, sema kwa sababu inayochafuliwa ni brand ya Simba, ndio wao wanachokifurahia. Kwani watu washapata matatizo mangapi? Waliwasaidia nini? Lakini vikitokea kazi ya kama hizi, kwa sababu wanajua inachafua brand ya Simba, ndio maana wanakuta wanafanya nini? Wanafurahia vitu kama hivi na wanavita.
Lakini kwa upande wake anasema alijua kama anatolewa, mkutaka hata kuhoji kwa nini anatolewa mwanachama mwenzenu wa Simba na mko wote kwenye ukumbi.
Sasa wewe ndugu yangu, wewe ulishahamasisha watu wasinunue jezi, ulishahamasisha watu wasije kwenye Simba Day. Alafu yaani ni sawa sana, mfano mimi nimeandaa harusi yangu, kwenye kikao cha harusi wewe unahamasisha watu wasitoe mchango kwenye harusi, alafu sherehe ishanoga, afu wewe unakuja kwenye harusi.
Ndio.
Hata wewe ungemwacha akae kwenye harusi. Ndicho nilichoshuhudia mimi. Mimi nilijua anatolewa kwa sababu ya kutokana yeye ndo alikuwa mhamasishaji mkubwa pamoja na kundi lake kwamba watu wasinunue jezi. Ndio ninacho.
Karibu sana na hii ni Like Media. Wakati huu tupo kwa ajili ya kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo bila shaka ulikuwa uzifahamu. Utakuwa unafahamu kuhusiana na swala au sakata ambalo lilikuwa linamhusu Dr. Mo, shabiki kindakindaki, shabiki mwenye umaarufu mkubwa ndani ya klabu ya Simba. Miongoni mwa mashabiki wenye umaarufu mkubwa utamzungumzia Dr. Mo, lakini pia wapo wengine kama GB64, mchungaji Agi Simba na wengine kina Mandala, wengi ambao wameibuka na kuwa na umaarufu mkubwa ndani ya klabu ya Simba kama mashabiki kama kina Kisugu na wengine wengi. Lakini moja kati ya tukio ambalo lilitokea pale The Dome ni kuhusiana na Dr. kukamatwa, kutolewa ndani ya ukumbi, lakini waliokuwepo mashabiki pale ni Kisugu, walikuwepo, alikuwepo GB64, mchungaji Pasi Milioni na wengine ambao Dr. mwenyewe aliwataja. Sasa nikasema nimtafute GB64 atuambie kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Walikuwepo, walimuona anachukuliwa, anaondoka, ni mashabiki mwenzao, shida ilikuwa nini? Sasa naungana moja kwa moja na GB64 ili tuweze kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa. Kwa upande wao waliamua aondoke, basi ngoja nimcheki hapa hewani. Uko live kupitia Like Media hapa. Hebu tuambie, tukio wakati anakamatwa Dr. Mo, wewe ulikuwepo pale ukumbini, naye mwenyewe akathibitisha hilo.
Lakini ni vyema mkaingia kwenye Instagram yake kwa sababu yeye ameongea kila kitu na ameandika kila kitu. Sio lazima mimi nimsemee Dr. Mo.
Amesema pamoja na kwamba kaandika, tumempigia simu kazungumza kwamba wakati anakamatwa pale The Dome pale Masaki, GB64 alikuwepo mchungaji, walikuwepo wengine ambao walikuwepo pale na ukiwepo pale alikamatwa, lakini nyinyi kama mashabiki wa Simba mlimwacha hata bila kutoa taarifa kwamba amekamatwa na polisi au kapelekwa sehemu gani.
Sisi hatukujua kama amekamatwa kwa sababu sisi tulichokishuhudia Pale ndani sisi tulikuwa naye nje, tukafanya naye interview, alafu baadaye tukaingia naye ndani, tukawa tumekaa kwenye meza moja, lakini baadaye wakaja walinzi ndio wakamwita, wakatoka naye nje. Sasa walipotoka naye nje, sisi kilichoendelea hatujafahamu.
Lakini kwa upande wake anasema alijua kama anatolewa, mkutaka hata kuhoji kwa nini anatolewa mwanachama mwenzenu wa Simba na mko wote kwenye ukumbi.
Sasa wewe ndugu yangu, wewe ulishahamasisha watu wasinunue jezi, ulishahamasisha watu wasije kwenye Simba Day. Alafu yani ni sawa sana, mfano mimi nimeandaa harusi yangu, kwenye kikao cha harusi wewe unahamasisha watu wasitoe mchango kwenye harusi, alafu sherehe ishanoga, hakwenda unakuja kwenye harusi.
Ndio.
Hata wewe ungemwacha akae kwenye harusi. Ndicho nilichoshuhudia mimi. Mimi nilijua anatolewa kwa sababu ya kutokana yeye ndo alikuwa mhamasishaji mkubwa pamoja na kundi lake kwamba watu wasinunue jezi. Ndio ninachokifahamu mimi, lakini masuala ya kukamatwa nje mimi nilikuwa sijui, lakini nilichoshuhudia mimi pale nilisikia kwamba alitolewa na nikaenda nikawauliza viongozi, huyu bwana vipi? Wakasema bwana huyu ngoja tu atoke kwa sababu kuna taharuki, bwana yeye alihamasisha swala nini la watu kuto kununua jezi. Lakini baada ya hapo tena mimi nikabakia ndani na mchungaji pamoja na Pastor tulikuwa ndani, hatukujua nini kinachoendelea huko nje. Na inawezekana ikawa akakamatwa, lakini isiwe labda viongozi wa Simba wanahusika, kwa sababu ni mtu wa mambo mengi. Atafanya mambo mengi, inawezekana watu wake labda anadaiana. Sisi binadamu huwezi jua, si inawezekana kuna mtu mwingine kamkosea nje ya uongozi wa nini, uongozi wa Simba, lakini kwa teni yeye mwenyewe ameshaandika katika Instagram yake.
Lakini pamoja na hayo ukiangalia GB64, huyo ni mshabiki mwenzenu, hata kama mtakuwa mnatofautiana baadhi ya vitu, lakini mashabiki wote wa Simba hamkutaka hata kufuatilia ni kitu gani kinaendelea, pengine yuko Oysterbay na au yuko sehemu gani, mkakaa kimya na hamkutoa taarifa yoyote.
Kwanza hatukujua kama amekamatwa. Sasa tungejua tungemfuatilia vipi? Na sisi tumejua pale katoka na tayari alishatoka nje kabisa mlango, katoka nje ya mlango. Sasa sijui huko mbele kilikuwa kinaendelea nini. Kwa hiyo mimi sikuwa na taarifa nayo.
Lakini kuna taarifa ambazo zikaanza kuibuka kwamba huenda katekwa, na nyie mlikopo naye hatukuona kama mlistuka sana na mkaona kama kuna jambo la kulifuatilia na mkakaa kimya.
Kutekwa labda ingekuwa nje pale, lakini kwa pale kila mtu kashuhudia kwamba Dr. Mo waliokuwa wanamtoa pale ndani ni security wa pale pale wa Superdome ambao walikuwa wanasimamia ile sherehe mpaka anatolewa. Kwa hiyo asingeweza kutoka, mtu hawezi kuja kukuteka kwenye katikati ya hadhara ya watu, hicho kitu hakipo. Ndio maana tukawa hatuna wasiwasi naye kwa sababu amechukuliwa pale, ametolewa nje, unaelewa bwana, ya uwanja ya ukumbi wa Superdome akiwa katika hali ya usalama kabisa, na ndio maana tukawa hatuna mashaka aina yoyote.
Lakini GB64 wewe ni miongoni mwa watu ambao wamesha kukamatwa na kupelekwa polisi kwenye mbilinge hizi za ushabiki wa hizi timu kubwa ya Simba. Unaonaje hizi tabia zinazoendelea sasa hivi kwa viongozi kukamata mashabiki au wanachama ambao wanakosoa? Kwako unaichukuliaje? Iko sawa sawa?
Sasa kama umefanya personal issue ambazo zinamtachi mtu, sio kiongozi mtu, maanake kiongozi ni mtu. Unapotaka kuutachi uongozi, utachi uongozi mzima, lakini unapomlenga mtu na kumpa mtu maneno ya kashfa ambayo anaweza akamchafua na akamharibia brand yake, lazima atadili na wewe. Lakini yeye angedili na taasisi, ingekuwa ni swala lingine. Lakini kama unamgusa mtu kwamba fulani fulani amefanya kitu fulani, maanake hapo sio viongozi, kadili na mtu.
Kwa hiyo hata yale ambayo wewe uliyapitia ulijifunza kwamba kuna namna kuto kuwagusa watu na kugusa taasisi pia inatakiwa kugusa kwa namna gani?
Mimi kwa kipindi kile, mimi ni kauli ndio iloniponza ya kutoa kauli ya kwamba, yani kauli ya kichochezi ndio ilonifanya nini iloniponza.
Ndio.
Kwa hiyo nilikamatwa na Jamhuri ya Muungano, lakini sio viongozi wa Simba.
Kwa hiyo katika hili la Mohamed Dr. Mo, pengine kwa upande wako ungemshauri kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi kwa hiki ambacho kimetokea? Na inaonekana siku za karibu ya tukio zima lile la Superdome, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanahamasisha watu tena wanunue jezi, alikuwa anahamasisha kuwa na umoja. Ina maana pia alikuwa amejirudi, licha ya kwamba ashaye kusema kwamba wasinunue jezi, lakini baadaye akasema watu wanunue jezi na akaomba msamaha kwenye uongozi wa Simba. Kwa upande wako ulipokeaje ile?
Ni ngumu, ni rahisi sana kumharibu mtu kisaikolojia Lakini ni ngumu sana kumrudisha mtu kisaikolojia. Kwa hiyo wewe kama ulishaharibu watu kisaikolojia, umeelewa bwana, na kuwahamasisha kwamba wasinunue jezi, wasije kwenye Simba Day, mimi nadhani alifanya kazi kubwa sana. Lakini leo kazi ambayo tayari sisi tumeshapambana nayo na imeshatiki kwa mashabiki wa Simba, tulitukanwa sana, amesababisha ametutukana mpaka mainfluencer wenzie, wametuambia sisi mainfluencer wengine tunaosupport uongozi hatuna akili, tunahamasisha umoja ndani ya klabu hatuna akili, yeye ndio mwenye akili pamoja na wenzie wale, umeelewa bwana? Kwa hiyo maana yake yeye alifanya kazi kubwa sana ya kuhamasisha watu wasinunue jezi wala wasiingie katika nini, wasiingie katika Simba Day. Kwa hiyo hii mwishoni alikuwa tayari ameshachelewa, kazi tulishaimaliza sisi. Kwa hiyo yeye alikuwa anafanya vile kwa ajili ili awe muhusika katika nini, katika hizi sherehe zinazoendelea, kwa sababu tayari walishakata tamaa na waliona kabisa kazi yao haitofanikiwa na imeshindwa kufanikiwa. That's why akaanza kuomba msamaha na kufanya vitu vingi, na sio mara ya kwanza huyo kuomba msamaha. Alishaomba msamaha mara ya kwanza, alishakutana viongozi mara ya kwanza akaomba msamaha na akasamehewa, kwa sababu viongozi wa Simba ni wasikivu, wakamsamehe. Akaomba tena, akafanya tena ujinga ujinga na kwa TFF swala alijaisha, tukamchangia hela hapa, sijui imeishaje ishaje, si kama alilipa kama alifanya nini, na vile vile akaja akasamehewa. Sasa wewe leo unarudia tena, na maana yeye ni mtu ambaye kila siku ni mtu wa kufanya makosa, kwa sababu anajua akifanya atakuja atafanya nini, akasamehewa. Lakini mwisho wa siku yule ni binadamu, umeelewa bwana? Hao kama watu walimkamata walifanya nini, watamalizana naye tu, watamsamehe.
Tafsiri ikoje hapa? Hasa mashabiki wa Yanga ndio ambao walikuwa wanaonekana kuumia sana, kuonekana kwamba Dr. Mo kama aonekani yuko wapi, lakini mara mashabiki wa Simba wote mkawa mko kimya, wote ambao mna nguvu ya kuweza kuzungumza. Tafsiri yake ilikuwa ni nini kwa upande wako kama mashabiki wa Simba?
Hakuna kitu kama hicho, sawa. Hakuna mshabiki wa Yanga ambaye anaweza akafurahishwa kawa na mtu wa Simba, umeelewa bwana? Pindi anapokutwa na matatizo, basi yeye akawa ndo mtu mwenye huzuni zaidi. Hakuna. Yaani mtu wa Yanga anafurahi sana vitu kama hivi vikitokea, sema kwa sababu inayochafuliwa ni brand ya Simba, ndio wao wanachokifurahia. Kwani watu washapata matatizo mangapi? Waliwasaidia nini? Lakini vikitokea kazi ya kama hizi, kwa sababu wanajua inachafua brand ya Simba, ndio maana wanakuta wanafanya nini? Wanafurahia vitu kama hivi na wanavi-entertain. Lakini kiukweli, mbona kwa upande wao haitokei? Mbona kwa upande wao, kwani hakuna makosa wanayofanya? Mbona hawatukani viongozi wao? Kwani amefanyika mambo mangapi? Timu yao si iliishia makundi? Simba ikafika fainali. Kwa nini sasa Simba wanafika fainali viongozi watukane, alafu wao wanaoishia makundi viongozi wao wape big up? Kwa hiyo wao kwa sababu wamekumbatiwa na viongozi wao, wanapata riziki, wanapoa nini, wanaendesha maisha yao kupitia timu yao, ndio maana wanakuta hawakosoi, hawafanyi nini. Kwa hiyo Simba huku watu wanakosoa kwa sababu wanaipenda timu yao. Wao wanachoangalia ni maisha, sisi tunachoangalia ni furaha ya timu. Kwa hiyo moja kwa moja ndio unakuta vitu kama hivi vinafanya nini, vinatokea. Kwa hiyo wao lazima wafurahi vitu kama hivi, lakini kwa sisi lazima tuone huzuni, kwa sababu tunajua kabisa kwamba timu yetu iko katika hali gani na inatakiwa iwe katika hali gani.
Mnaelekea kwenye Simba Day, ni tukio kubwa sana. Mnasemaje kuhusiana na umoja wa mashabiki kwa pamoja, ili muongeze nguvu kwa pamoja kutokana pia hili jambo ambalo linatokea sasa hivi? Ungesemaje GB 64?
Na ndio kitu ambacho tunachokihimiza, lakini wao ili hawakukitaka. Kwa hiyo mimi siwezi nikahimiza hicho kitu eti kwa sababu yeye amekamatwa, ndio kwamba yeye akitolewa au akifanya nini, akisamehewa, ndio umoja utafanya nini, utaimarika, kwa sababu yeye ndio aliyochafua hali ya hewa na ndio akasababisha watu wasiwe na umoja. Kwa hiyo umoja sisi upo pale pale, licha yeye amekamatwa, lakini umoja wa Simba uko pale pale. That's why unatuona tumetoka tumeenda Mafinga na umati umeuona ule. Sasa hivi leo hii vile vile tuko zetu huku Kunduchi. Sasa hivi hapa tunaendelea kuzindua tawi hapa na tunaimarisha umoja. Tumeenda Bunju vile vile, yani sehemu za aina mbalimbali. Kwa hiyo kikubwa Kibamba vile vile tumeenda. Kwa hiyo kikubwa wana Simba, sisi umoja wetu uko pale pale, kwa sababu wote ndio tukiwa katika slogan yetu ya Simba nguvu moja, timu lazima ipate mafanikio. Wale wanaosambaza ujinga na kusababisha timu isiwe na umoja, basi wacha mikono ya serikali ipite juu yao, kwa sababu hii timu ni timu ya watu wote, ni timu ya wananchi. Watu wanafanya recreation kupitia hizi timu. Kwa hiyo wewe unapochezea hizi timu na kutaka kuleta machafuko aina mbalimbali, tayari unakuwa unaharibu hali ya hewa ya nchi. Kwa hiyo sisi Hatuna shaka juu ya umoja wetu. Sisi tuna umoja mpaka sasa hivi, na ndio maana unaona leo hii unamkuta GB 64 na viongozi wake wako fisi. GB 64 Kisugu pasi milioni tuko fisi. Umeelewa bwana, kina King Juanda, kina Mzee Saluti, bado tuko pamoja
Una kitu chochote cha kumwambia Dr. Mo kwa sasa kwamba nini akifanye kwa sasa hivi ili mambo mengine yakae sawa sawa, kwa sababu ni shabiki na ni mwanachama wa Simba ambaye mmekuwa mkishirikiana kwa muda mrefu? Kuna chochote cha kuweza kumwambia?
sana. Nilishamshauri sana mpaka wanaelekea kufanya hayo mambo. Mimi nilishamshauri acheni, acheni, tuimarishe umoja wa timu, tuache uongozi utulie, ili uweze kufanya nini, kutusajilia timu iliyokuwa bora, turudishe umoja ndani ya Simba. Lakini hakunisikiliza. Matokeo yake akaja akaleta mimi chawa tena mbele ya hadhara, akaitisha press na yaani kunichafua kwa mambo mbalimbali. Kwa hiyo mimi siwezi nikafanya nini, nikamshauri kitu chochote, kwa sababu kwanza akashanika mwalimu hewa, umeelewa bwana, mwalimu ambaye nilitumbuliwa na Magufuli, yaani mambo mengi tu ameongea. Kwa hiyo ameongea vitu vingi, sio alinilipaga jezi sio na nani na nani na Simba, kalichafua vitu vingi sana. Lakini mwisho wa siku Mungu ndo anayelipa. Wazungu wanakuambia kama allowed not allowed. Kwa mwacha adili naye yeye mwenyewe tu. Mimi sina cha kumshauri.
Basi GB 64 tukushukuru sana kwa kuungana na Like Media. Tulikuwa live hapa tukizungumza kuhusiana na swala la Dr. Mo na kuachiwa.
Asante sana. Kikubwa mimi ninajiandaa sasa hivi hapa, nina muhogo, nina asali, na mkongo vile vile, najiandaa kuwapa. Kuna watu wanataka kichwa, kwa hiyo ninajiandaa katika kuwapa kichwa.
Umesema una nini? Una mwogo?
Nina muhogo hapa, nina asali, nina mkongo vile vile hapa, najiandaa katika kuwapa. Kuna timu fulani inahitaji kichwa ikigonge, kwa hiyo tunajiandaa ili kichwa kiimarike. Tunakula miogo kwa wingi hapa sasa hivi hapa, tunapaka na mkongo ili tuwape hicho kichwa kipige.
Huo mkongo unamaanisha mkongo gani sasa? Maana kuna mkongo pia ni mti mgumu sana mkongo.
Bwana, wewe Israeli kwani mkongo hujui bwana? Kuna mtu asiyojua mkongo?
Ninajua kuna mtu
Ili kichwa kiimarike, kwani unatakiwa mtu apate nini? Apate mkongo bwana.
ninajua mkongo kuna mti ambao unaitwa mkongo.
Basi ndio huo unaojua wewe, lakini mimi naimarisha mkongo wangu ili kuna mtu anahitaji kichwa, apewe kichwa ili aweze kukitumikia na kifanyia kazi.
Bwana, nikushukuru sana GB 64.
Asante sana.
Asante sana. Naam, ni GB 64 huyo tulikuwa nazungumza naye hapa. Utakuwa unafahamu swala la Dr. Mo. Dr. Mo alikuwa amekamatwa pale The Dome, kwenye ukumbi wa The Dome, na mwisho wa siku akapelekwa Central, kituo cha Police Central. Mambo ameenda, lakini baadaye akaja kuachiwa. Sasa miongoni mwa watu ambao walikuwa karibu na Dr. Mo walikuwa ni GB 64, mchungaji Pasi Milioni na baadhi ya wengine mashabiki wa Simba. Sasa nikasema nimtafute GB 64 atuambie kwa nini wakati anakamatwa Dr. Mo, kwa nini walimwacha tu bila kumwambia chochote? Basi ndo hayo ambayo akaweza kuyazungumza GB 64 kuhusiana na kile kitu ambacho kilitokea pale The Dome, kwa maana kwenye ukumbi ambao Simba walikuwa wanazindua jezi. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa ambao umeichagua Like Media na umeendelea kwa kama familia ambayo tunaendelea kwa pamoja kila wakati na kila wasaa. Subscribe basi, kama huja subscribe channel hii unakosa mengi sana. Mimi naitwa Lugano Israel. Mpaka wakati mwingine. Ciao.